Jumatatu Mei 3, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Kwa mara nyingine karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayolenga kukusaidia ili uweke neno katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Yanatayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Tayari yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani na lugha nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Mafundisho haya yamejaa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, usiache kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye Biblia wewe mwenyewe. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena leo kutupa hekima ya siri za neno lake. Ujumbe wa leo unasema, tangaza habari za utukufu. Neno letu la msingi linapatikana kutoka katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 5 hadi wa 6. Nalo linasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Ikiwa kweli unaamini katika kile ambacho Yesu alikifanya kwa ajili yako, ikiwa unaamini kwamba kazi yake ya ukombozi ilikuwa ya muhimu na kwamba kiukweli ulipokea huo wokovu, huwezi kuyanyamazia haya na kubaki nayo mwenyewe tu. Alisema katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hiyo ndio amri yetu kuu, na hizo ndio amri zetu za kusonga mbele. Unalazimika kuwaambia wengine kuhusu Yesu. Unaweza kumleta mtu angalau mmoja kwa Yesu kabla ya mwisho wa wiki hii. Panga ufanye hivyo. Omba maalum kwa ajili hiyo. Bado kuna wengi ambao hawajajua kile alichokuja kufanya Yesu. Hawajui kuwa alikuja kuwa mbadala wao. Hawajui kuwa tayari alishawaokoa watoke katika adhabu ya hukumu pamoja na maisha na asili ya dhambi. Ulimwengu unahitaji kusikia kweli hii. Lakini swali kwa mujibu wa Warumi sura ya 10 mstari wa 14 ni wamsikieje pasipo mhubiri? Hii ndio sababu kila mmoja wetu lazima awe yeye binafsi inapokuja swala la agizo kuu au utume mkuu. Hubiri Injili ukiwa na bidii kubwa, hasa hasa wakati tukijiandaa wenyewe na wengine kwa ujio wa Bwana. Usikate tamaa katika juhudi zako. Tafuta waliopotea, wale wasiokuwa na tumaini na waliochanganyikiwa katika ulimwengu wako, na wafanye wajue kuna wokovu katika Kristo Yesu. Wafanye wajue uzima wa milele, ushirika na Mungu, maisha ya amani, haki, ushindi wa milele na mafanikio sasa yanawezekana na pia yanapatikana ndani ya Kristo Yesu. Waambie wengine habari hizi za utukufu. Maombi. Mpendwa Baba, upendo wako wanibidiisha kuwaombea na kuhubiri Injili kwa waliopotea, kuwatoa gizani na kuwaleta katika nuru yako ya ajabu. Ninasherehekea utukufu wa kazi zako za wokovu na umoja, ushirika mtamu ambao kifo, maziko na kufufuka kwa Yesu kumenileta na kuniingiza ndani yake. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, nao unasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Na pia tunaona katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 13 hadi 15, neno linasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.